Upate kutuhudumia. Karibu Mungu Roho Mtakatifu, karibu sana ukaseme nasi, tu tayari kusikia. Bwana, tunasema karibu, tu tayari kupokea. Karibu Mungu Roho Mtakatifu, ukatuhudumie sasa. Mioyo yetu ina shauku kusikia kutoka kwako, mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako. Karibu Mungu mkuu, useme na mkutano huu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Faith. Nimeokoka, nampenda Yesu na niko karibu na Mungu. Biblia inasema katika kwamba nikaribieni mimi nanyi nitawakaribia. Kwa hiyo ili Mungu awe karibu yako, ili Mungu ashughulike na matatizo yako, hautakiwi kukaa na kumsubiri, unatakiwa kwenda. Alafu wakati unaenda na yeye anakuja, kuna pahala mtakutana. Nikaribieni mimi nanyi nitawakaribia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi tu kubaki tunalalamika, haitoshi kubaki unamsubiri Mungu hapo ulipo. Utasubiri sana, utavumilia, utavumilia mpaka mwisho ili uokoke ukaishi maisha ya mbinguni, wakati duniani unateseka na kati kuna fursa za kula raha tukiwa duniani. Nikaribieni mimi nanyi nitawakaribia. Kuna wakati tunaenda mbele za Mungu, tunaona kama Mungu hatujibu, tunaona kama Mungu hatuoni, lakini Mungu amesema katika neno lake, lijue na ulifahamu, mkaribie yeye. Anasubiri uchukue hatua na yeye aongeze hatua yako. Usisubiri sana kila siku ukaomba, ukafunga, ukafanyeje, chukua hatua. Haleluya. Leo tunajifunza hoja zenye nguvu. Hebu sema hoja zenye nguvu. Tunajifunza hoja zenye nguvu. Hoja ya kwanza ndiyo hiyo, nikaribieni mimi nanyi nitawakaribia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, tusibaki tunasubiri. Tusisubiri wakati wa maombi. Tusisubiri tu mpaka mchungaji akuwekewe mikono. Unawekewa mikono kila siku, kila siku, kila siku, anakuja na fulani, unawekewa mikono, anakuja, tatizo linabaki pale pale. Ni kwa sababu gani? Tumeona kwenye maombi halisi. Kuna wakati uovu unasababisha Mungu asisikie. Lakini kuna tatizo ambalo mtumishi wa Mungu anakuwekea mkono leo, kesho, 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 kesho. Inawezekana ni laana. Kuna sehemu umekosea. Kwa hiyo utaendelea kuomba, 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 kuomba na kusubiri, na utasubiri, na utasubiri. Na leo nakuambia endelea kusubiri kama unataka. Lakini kama unataka kumuona Mungu akitenda na akifanya, mkaribie yeye. Ni kwa jinsi gani unapoweza kumkaribia Mungu? Sasa hayo ndio ujifunze. Nilisema ukitaka kumuona Mungu pita katika njia zake. Ukitaka kukutana na Mungu utakutana naye katika njia zake. Hauwezi ukakutana na Mungu ukiwa bado umelikubali tatizo lako, ukiwa bado upo unaishi katika tatizo lako. Mungu hakai katikati ya matatizo. Hapo utakaa sana, hapo utasubiri sana. Unataka kukutana na Mungu, nyanyuka, tembea ili ukutane naye. Maana si anapita anaenda. Sasa ukikaa akufati ulipo. Unataka kukutana naye, nyanyuka, tembea. Akufati ulipo. Unataka awe karibu na wewe, mkaribie kwanza. Hatua yako imfanye Mungu asogee karibu na wewe. Haleluya. Hoja zenye nguvu. Hoja ya kwanza kubwa.
Sana yenye nguvu ni kumjua Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu, unatakiwa kumjua Mungu vizuri kwa uzuri. Kwa maana gani? Ukimjua Mungu utajua namna ya kumfuata na utajua neno lake linasema nini, utajua anataka ufanye nini. Umeomba sawa, hajajibu, uko safi mbele za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, kwenda mwambie Mungu, ninafanya biashara, biashara yangu inaharibika, biashara yangu haiendi vizuri. Tazama Mungu, mimi ni mwaminifu katika fungu la 10. Kwa nini? Hiyo ni hoja ambayo unaenda nayo mbele za Mungu. Lakini huwezi tu kwenda ulize Mungu, tazama biashara yangu inavurugika, sijui nini na nini, mchungaji niombee, sijui nani niombee. Utaombewa sana, biashara yako itaendelea kuvurugika, kwa sababu amesema katika Malaki, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Baada ya hapo atamzuia yeye alale. Kwa hiyo kitu pekee cha kumzuia adui anayetafuna mtaji wa biashara yako ni wewe kutoa fungu la 10 na sio kufunga siku 28, utakonda bure. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo adui wa sisi kwenda ni sisi wenyewe, sio uzembe wa maombi, sio kwamba watumishi wa Mungu Mungu hawasikii, sio kwamba watumishi wa Mungu Mungu hawaoni. Mjue Mungu vizuri, jua ni nini ambacho Mungu anataka ukifanye, fanya hivyo. Biblia inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Utaendelea kuwaonea wivu. Utaendelea kumwonea wivu leo Mama Shifra na gari. Utaendelea kuona wivu hivyo hivyo. Lakini siri sio kuhudhuria kwenye maombi. Siri si kufunga na kuomba masaa 72 24. Siri sio kulia tu. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Na neno la Mungu linasema si wenye mbio washindao, wakati na bahati humpata kila mmoja. Kwa hiyo si kwamba kuna vitu vimewekwa kwa ajili ya watu fulani au haya mema ya nchi yamewekwa kwa ajili ya watu fulani. Wote tumepewa, lakini utayapataje? Hauwezi tu kusema kwamba unajua mimi sijasoma ndio maana sina nyumba. Sikiza nikwambie, wapo wafanyakazi mnanielewa, anafanya kazi miaka 60, anastaafu na hana nyumba. Na kuna mtu ambaye hajakaa hata darasani, darasa hata la 4 hajafika, amejenga ghorofa. Kwa hiyo swala sio elimu. Yaani usibaki tu kukaa, unajua, tatizo, unajua sina pesa. Hiyo ni la wenye hela. Kwani hao wenye hela wamezitoa wapi? Biblia inasema hivi, mtafuteni Bwana kwa bidii na mengine yote mtazidishiwa. Sasa unapomtafuta Mungu kwa bidii alafu hujayaona hayo, sasa ndio nenda mbele za Mungu kwa hiyo hoja. Mwambie Mungu, mimi nakutafuta. Kanisani huwa nawahi. Mambo yako yote mimi niko mbele kufanya. Mbona sikuoni? Sio tu unaenda mbele za Mungu unalia, unalalamika, unapiga kelele. Jitafakari kwanza. Umefanya maagizo? Kuna vitu vingine ni vya kufanya maagizo, ni vya kufuata utaratibu ili Mungu aonekane. Wewe kupandishwa cheo kazini, malaika haji kukupandisha cheo. Aliyekupandisha cheo si bosi wako. Atakupandishaje na una kiburi? Atakupandishaje na unachelewa kazini? Hilo ni swala kweli la kumwambia Mungu, Mungu nataka 1 2 3, kazini kuna matatizo 1 2 3. Umefukuzwa kazi, unakuja, ni swala la kwenda mbele za Mungu. Kuna vitu vya kufuata utaratibu. Kuna vitu vya kufuata utaratibu. Nilisema jana hivi, kuna matatizo kwenye ndoa sio ndio ya kuombea, ni matatizo ya kufuata utaratibu. Wanawake mmeambiwa watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Ukishindwa kumtii, upendo ndani ya nyumba unapungua.
Upendo ukipungua, amani itapotea. Amani ikitokea ni vurugu. Usishangae ukapigwa huko ndani, ukaja kwa mtumishi wa Mungu akuwekee mkono. Nilimwambia jana mchungaji, akija mtu muulize, unamtii mume wako kwa kiwango gani? Kuna vitu sio vya kuombea. Kuna vitu vimewekwa kabisa katika msingi wa kimungu. Tuvifanye hivyo, afu tuone kama Mungu atufanye. Asipofanya ndio nenda na hiyo hoja, na hiyo hoja. Sio tu unafika unalalamika, Mungu nikumbuke, nikumbuke. Mungu akukumbuke. Wewe unamkumbuka Mungu? Kila siku unachelewa kanisani. Alafu leo unaomba Mungu, unataka Mungu akujibu kwa wakati. Sahau. Hoja yenye nguvu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi huwa nawahi katika mambo yako. Ili swala nataka ulifanye, nataka unijibu kwa wakati. Tena ikiwezekana mwambie, mpe Mungu na tarehe. Mwambie tarehe fulani, siku fulani, Mungu mimi nakuwa hivi. Yaani mwambie Mungu nakuwa hivi. Yaani hapo ndio kutana na Mungu sasa. Nakuwa hivi, nakuwa hivi, nakuwa hivi. Sio tu unalalamika, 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 unalia, unalia. Nilisema hivi. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nguvu ya kumpinga shetani ni nguvu iliyoko ndani yako. Ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Sio nguvu iliyoko kwa jirani yako, iliyoko ndani yako. Kwa hiyo tukitafuta nguvu za Mungu sana zikawa ndani yetu, shetani hatatusogelea. Yaani wewe ukiona unapita kwenye majaribu na una nguvu ya Mungu vizuri, jua kuna sehemu unaenda. Nimesema asubuhi, tunataka kuinuliwa, tunataka kupanda, tunataka kwenda juu, tunakutana na mitihani. Lazima upewe mtihani. Kwa hiyo ukikutana na hiyo mitihani na uko sawa mbele za Mungu, hapo subiri, hapo pambana. Kwa hiyo tathmini hilo jaribu unalopitia, unaloliita jaribu, ni jaribu kweli au ni tatizo lako? Kwa sababu kuna wakati tunageuza matatizo yetu binafsi kuwa majaribu. Alafu tuna Mungu atukumbuke, Mungu atukumbuke. Kumbe matatizo yetu tumeyageuza kuwa majaribu. Hebu fanya tathmini. Hilo unalolipitia ni tatizo lako? Na utakuta kwa asilimia kubwa ni matatizo yetu wenyewe. Mungu umemsahau. Mungu umemweka nafasi ya mwisho. Alafu wewe mambo yako unataka ayafanye nafasi ya kwanza. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uzijue ahadi za Mungu. Ukijua ahadi ya Mungu, unapoenda mbele za Mungu utamkumbusha. Anasema kwamba nikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako, upewe haki yako. Sasa mnahojiana vipi sasa? Hapo kwenye mahojiano ndio tunakupaluka. Utaenda, Mungu umesema nikukumbushe, Mungu umesema nikukumbushe utende na hivi na hivi na hivi. Anasema hivi, tuhojiane, nikumbushe, tuhojiane. Sasa ukishazijua ahadi za Mungu, Mungu umesema utanibariki, Mungu naomba unibariki. Anasema hivi kwamba na mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Sawa? Atakukumbusha kuna andiko fulani, na umemtumikia, utaambia Mungu nimetumika. Nikumbushe na tuhojiane. Sasa wakati wa kuhojiana ndipo unaenda mbele za Mungu na hoja yenye nguvu. Unaenda mbele za Mungu na package ya maana. Yaani akikuangalia anasema Na hautatoka kama ulivyo. Lazima ubadilike. Lazima ukutane na Mungu. Lazima Mungu apambane, lazima Mungu ashughulike na matatizo yako, kwa sababu una kitu. Kwanza una kitu, unazijua ahadi zake. Kwa sababu ukishazijua ahadi za Mungu, utajua nini ambacho unatakiwa ufanye. Ahadi ya Mungu kukiponya chakula chetu ni kumtumikia. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu naye atakiponya chakula chenu. Kusoma katika Kutoka. Sasa akishakiponya chakula, mtakula kitu cha kuwafisha alafu hakitawazuru. Kwa sababu gani? Mungu atakuwa amekiponya chakula chenu. Kumbe tusipomtumikia Mungu, kuna vitu, kuna sumu tutakutana nazo. Kuna sumu tutakutana nazo. Tutakufa. Zitatuua kwa sababu hazina uponyaji, kwa sababu tumemsahau Mungu. Tunaijua kweli, Tumeshindwa kuitenda, tumemsahau Mungu, tunakutana na matatizo. Na kwa bahati mbaya nilisema ukishindwa kumkaribia Mungu ina maana utabaki pale pale. Ukibaki pale pale inawezekana mguu mmoja ukaurudisha nyuma. Ukirudisha nyuma unakuwa karibu na shetani. The way unapozidi kuwa mbali na Mungu ndio wakati huo huo unakuwa karibu na shetani. Sasa ukishafika huko kwa shetani, huko ndio kwenye kulia sasa. Yawezekana haujui kama umefika huko, ndio nakukumbusha. Yawezekana ugonjwa ulionao ni kwa sababu uko karibu na shetani, ulijisahau, ndio maana unapitia hapo. Kwa hiyo dawa si kuomba, dawa ni kutoka huko. Mungu anakusubiri. Mungu wetu ni wa rehema. Tumejifunza kwenye kipengele cha toba. Ukitubu kwa unyenyekevu kabisa, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu anakusamehe. Nilisema hivi, ifikie wakati tukifanya makosa, wewe mwenyewe ujitenge, sio mpaka uje hapa. Hatuhitaji maombi kwamba moto ushuke ukuchome hapa, japokuwa naamini kuna siku mtu ataungua hapa. Ipo. Kuna siku mtu atapata kifo chake hapa hapa. Lakini ukijigundua wewe umeharibu, tengeneza na Mungu. Tengeneza, tengeneza, jiweke sawa. Hebu tutengeneze ili tuwe karibu na Mungu, tuwe karibu na Mungu. Sisi ndio tunatakiwa tuchukue hatua, sio Mungu. Mungu ametupa maarifa. Neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hebu sikia maarifa unauyafanyie kazi. Tuzijue ahadi za Mungu. Tukizifahamu hizo kwa uzuri sana, kwa uzuri vizuri kabisa, unaweza kumkumbusha Mungu ili akutendee sawa sawa na ahadi ambazo wewe unazijua. Kwa sababu ukiwa hujui haki yako, utakuwepo tu. Utakuwepo tu. Mimi ni mtumishi wa umma. Tukienda likizo tunapewa nauli za kwenda kwetu. Sasa mimi nisipojua kwamba natakiwa, na uzuri ukiwa unaenda unatakiwa uombe ili upewe. Sasa nisipojua kama wanapewaga, ina maana sitaomba. Kwa hiyo usipozijua ahadi za Mungu utazikosa. Si hautaziomba na utajua kama ni haki yako, utazikosa. Mungu ametuahidi kutupa afya njema.
Afya njema.
Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametupa.
Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametupa.
Mungu ametupa hiyo ahadi kwamba atatupa afya njema.
Mungu ametupa hiyo ahadi kwamba atatupa afya njema.
Hiyo iko Zaburi 119 mstari wa 170.
Hiyo iko Zaburi 119 mstari wa 170.
Anasema dua yangu na ifike mbele zako, uniponye sawa sawa na ahadi yako. Kwa hiyo kuna ahadi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo kama ni ahadi yetu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu umeniahidi 1 2 3. Wakati mnahojiana, huko ndio utajua sasa uko sawa au hauko sawa. Afya njema ni ahadi ya Mungu, atatupa. Kutimiza maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kutimiza maagizo ya Mungu. Tukishayatimiza hayo, tukienda mbele za Mungu, tutakuwa na hoja kwamba Mungu nimefanya. Wafalme wa Pili sura ya 20. Sitasoma kwa sababu ya muda, nazingatia hilo. Ukisoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 5 kuna habari ya Hezekia. Wakati wa Hezekia hapo utaona Hezekia anaumwa kweli na anakumbuka jinsi alivyoenda mbele za Mungu. Hakwenda na malalamiko kwa Mungu, kwa nini umeniacha? Alienda na hoja yenye nguvu kumwambia Mungu, kumbuka. Na hicho ndio kitu tunachotakiwa kwenda nazo mbele za Mungu. Sio Mungu unaona, Mungu unaona, ndio ameshaona. Sasa mwambie Mungu kumbuka. Kumbuka nini? Umesema hivi. Ukimesema hivi nikumbushe na tuhojiane. Sasa hapo muhojiane. Kuwa sawa mbele za Mungu. Kuwa sawa mbele za Mungu. Alafu uone kama Mungu hatashughulika na hayo matatizo yako. Haleluya watu wa Mungu. Kuna wakati tunakaa tunasubiri, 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 Tunasubiri. Tuyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu ili tumuone. Lakini kuna wakati tunaomba vibaya. Na kwa nini tunaomba vibaya? Ukisoma Yakobo 4:3, hatupokei kwa sababu tunaomba vibaya. Na tunaomba vibaya kwa sababu zile zile tulizotoka kusoma. Hatuzijui ahadi za Mungu. Hatujui nini haki yetu. Ndio maana tunaenda mbele za Mungu tunaomba vibaya. Tulimuona Habakuki wakati anaenda sura ya kwanza na ya pili analalamika. Nisema paka unafikia hatua unamshushua Mungu. Habakuki kuna wakati alimshushua Mungu. Mungu, wewe si ni mwenye haki? Wewe Mungu si umesema hivi? Mbona sasa hujatenda? Mbona sijui nini na nini na nini? Yaani hivyo. Yaani jamani, Mungu wewe Mungu, tunamshushua Mungu. Kwa sababu hatujui. Lakini maombi ya Habakuki wakati yanabadilika sura ya 3 hajapata, lakini anakubali. Na ndicho kinachotakiwa. Tunatakiwa tuwe watu wenye imani, watu wenye kumwamini Mungu, watu watakatifu, tulio safi, tukijua kabisa kwamba Mungu hakai mahali pachafu. Mungu anakaa sehemu takatifu. Mungu anakaa sehemu takatifu. Na ndivyo hivyo katika sifa. Kipengele cha sifa tumekikatia katikati. Ndio hivyo hivyo katika sifa, anaketi katikati ya sifa. Sifa zipi? Sifa za watakatifu. Sisi tuko safi mbele za Mungu au tunamnafikia Mungu? Tunafanya maigizo? Tuko safi? Ni kitu gani ambacho unakifanya ili Mungu ashuke kwa ajili yako? Ni kitu gani? Tukijua hayo yote, hatutaomba vibaya, tutaomba vizuri. Tukifika kule tutamsifu Mungu, tutamtukuza Mungu wakati wa maombi. Inawezekana wakati tu unamwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu, wewe ni mkuu mno. Hata hujataja jina lako, kusema tu ile wewe Mungu ni mkuu mno, tayari Mungu anashtuka. Ah, anasema mimi ni mkuu, alafu mbona haoni? Mungu anaachilia uponyaji. Mungu anakupa macho. Mungu anakupa kwako kwa kusema tu haleluya, Mungu wewe ni mkuu. Hapo tu, wakati tu wa kumtukuza Mungu, hapo tu, hapo tu Mungu anasema ah. Abiudi akasema Bwana amecheka, nimepata pesa. Ni kweli, tabasamu la Mungu linaleta nuru kwenye maisha yetu. Tunafanya nini ili kumfurahisha Mungu? Ni vitu gani tunavyovifanya ili Mungu afurahi, ili Mungu afanye ya kwetu? Haleluya, watu wa Mungu. Tunatakiwa kuwa na hoja zenye nguvu. Ukisoma katika Yeremia, mstari huu tunautumia sana, Yeremia sura ya 3, Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mtumishi wa Mungu, naomba nikwambie hivi. Ukienda mbele za Mungu, hebu mwambie kitu alichokuambia na wewe. Kwa sababu mstari wa Yeremia huwa tunautumia sana, lakini haujui huko nyuma kwamba Yeremia alifanya nini mpaka anaambiwa hivyo. Wewe tu unakurupuka huko na dhambi zako za uzinzi, za uasherati, niite nami nitakuitikia. Umesema Mungu niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Amekuambia lini? Mwisho wa siku unamuona kama Mungu ni muongo. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Yaani huo sio msemo. Sio tu msemo. Sawa, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, amekwambia. Aya, neno la Mungu linatufaa kote, sawa. Alimwambia Yeremia, hata wewe anaweza akakwambia. Anakuonyeshaje sasa hayo mambo? Na hayo mambo atakuonyesha vipi kama uko mbali na Mungu? Tumesogea mbali, tumemsahau Mungu. Leo hii kuna baadhi ya dhambi tumeziona za kawaida sana. Tulianza kwa kukosea, alafu hatukukosolewa, hatukuonekana, tukaenda, tukaenda, tukaenda. Yaani ni kama mtoto mkiwa mmekaa sebuleni, labda pembeni kuna kikombe cha maji.
Mtoto akakichukua akamwaga, anamwaga kidogo tap, afu anaangalia mama anasema nini, anakuangalia usoni, unakaa kimya, anamwaga tena, anamwaga yote. Ndivyo tunavyofanya. Sio kwamba mtoto anapofanya hivyo amepatia, amekosea. Ndivyo tunavyofanya. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tunavifanya tukiwa kanisani, alafu tunavibariki kuwa utaratibu. Kuna rafiki yangu mmoja yuko nje ya nchi. Kuna siku niliongea naye, aliniambia kitu kizito sana. Akasema, unajua Faith, unajua uzinzi sasa ni dhambi tuko kwenu. Sisi huko kwetu yani uzinzi ni kitu cha kawaida. Ilinipa tabu, nikasema hadi uzinzi umeanza kubarikiwa, umekuwa kitu cha kawaida leo. Eti unajua ni huko tu kwenu. Ndivyo tulivyo hata leo ndani ya Mungu. Kuna vitu hapa unavifanya umeshavibariki, umeviona ni vya kawaida. Nilisema hivi, kuchelewa ibadani ni dhambi. Sasa tukiibariki na tukaona ni kawaida, kuna wakati Mungu hatofanya ya kwetu, tutaona tuko sahihi. Sio kwamba tuko sahihi, hatuko sahihi, ila tumeibariki dhambi na kuiona ni maisha yetu halisi. Tumeshindwa kutii mamlaka, tumeona ni vitu vyetu halisi, tumeona ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Aidha unajua au haujui, dhambi itabaki kuwa dhambi. Kwa hiyo ni afadhali ukaijua kweli, hiyo kweli ikuweke huru, uende sawasawa na mapenzi ya Mungu, utende vile vitu ambavyo Mungu anataka, uwe mwema. Alafu tuje kwenye ile andiko kwamba mtu mwema atapata upendeleo. Unataka upendeleo kwa Bwana, shughulika na mambo ya Mungu. Unataka upendeleo kwa Bwana, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Kama ulikuwa unafanya mara mbili, fanya mara tano, ili ukienda mbele za Mungu umdai. Sio utaenda mbele za Mungu tena kwa malalamiko, umdai. Haleluya. Isaya 41 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo kuna wakati Mungu yuko tayari sasa kusikiliza maneno yako. Na paka kusema hivi, ina maana kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako na yamkini hajafanya. Hakiwa hajafanya, nenda na hoja yenye nguvu. Na tukisema tunaingia kwenye maombi, jipime. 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 Sijui ni Ijumaa, ni siku ya maombi, tunafunga na kuomba, tunakuja hapa, jipime. Tunafika kwenye maombi binafsi, yani kabla hujamuomba Mungu jipime. Nalo liomba Mungu, nina haki ya kupata. Nalo liomba Mungu, piga mahesabu, ukiona mahesabu hayalipi. Wakati wa maombi wengine wanapeleka mahitaji yao mbele za Mungu, nyenyekea, tubu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Mlima wa Baraka wameimba, si ndio? Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Maombi ya rehema pia yanafungua milango. Maombi ya rehema yanatengeneza, si ndio? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu, nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo omba maombi ya rehema. Wakati unaomba maombi ya rehema, Mungu akikusamea anashughulika na matatizo yako, ataiponya familia yako, ataiponya ndoa yako, ataiponya, atabariki kazi ya mikono yako. Omba maombi ya rehema kuliko kwenda tu kwa mbele za Mungu kumlalamikia na kumdai Mungu, tenda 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 tenda. Yaani wewe ukiona tu unapiga mahesabu hayalipi, ingia mbele za Mungu, omba maombi ya rehema. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikiliza. Nasisitiza hapa, na masikio yake husikiliza, sio husikia. Nilisema kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Husikiliza maana yake nini? Ukiwa na haki mbele za Bwana, unapoenda mbele za Mungu, Mungu anakupa attention.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda attention. Na sio kwa ubaya, kwa sababu nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi ni miongoni mwa watu wanapenda attention. Kwa hiyo ina maana macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Unataka Mungu akuone, ndio vile unaenda mbele za Mungu, Mungu angalia, Mungu ona, Mungu ona, Mungu ona. Mungu haoni kwa sababu hauna haki ya kukipata. Sasa nini tunatakiwa tukifanye? Ni kuitafuta ile haki. Tuitafute ile haki ya Mungu. Haki ya Mungu inaipatikana wapi? Tujue Mungu ametuelekeza kufanya nini, tuyafanye hayo. Mungu anatumia watumishi wa Mungu, anatupa maelekezo hayo, tunatakiwa tuyafanye ili tuwe na haki. Tusimame mbele za Mungu tukiwa na haki, ili Mungu atuangalie, alafu akishatuangalia atusikilize. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu, lakini katika hayo maombi kuna watu Mungu atawasikia na kuna watu Mungu atawasikiliza. Kusikilizwa ni kitu cha msingi sana katika maombi, kwa sababu Mungu atatekeleza. Kwa sababu kitendo tu cha kukusikiliza na kukupa attention, maana yake anataka akusaidie. Kwa hiyo sisi tunapokosea, sisi tunapopoteza haki yetu ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, tunajinyima, tunapoteza ile haki, tunapoteza sifa ya kusimama mbele za Mungu, tunapoteza. Na kama haujui, leo nakukumbusha, rudi katika mstari wa Mungu, tengeneza na Mungu. Narudia tena, tengeneza na Mungu. Hilo unalopitia sio jaribu, ni matatizo yako. Tengeneza na Mungu. Wewe umemkosea Mungu, Mungu ameachilia laana. Tulisoma katika kile kitabu cha Amos, anasema leteni sadaka zenu, leteni sijui nini, vile vitu vyote mnapeleka mnateketeza, hata havipokei.
Alafu kuna kuongeza mwanga.
Akasema mimi nimeizuia mvua isinyeshe miezi mitatu kabla ya mavuno, nimezuia kwa sababu ya uovu, lakini hamjajua bado.
Mwanga hapa.
Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu mema sehemu tu, akaruhusu mema sehemu tu, sehemu tu, yaani sehemu ndogo ya maisha yako, alafu sehemu nyingine ikabaki inaharibika.
Umeona? Ukipeleka hivi mwanga unaongezeka, mwanga unakuwa.
Kwa hiyo wakati ule unaona mbona huku pako sawa, mbona huku, kwa hiyo yaani mbona huku, kumbe Mungu amefanya hivyo makusudi,
Flash kama inakuwa inaachilia moto.
anakukumbusha urudi, urudi. Natamani nirudie huu mstari.
So ukitaka kurekodi, unaona kama
Bwana Yesu asifiwe.
unaona hapa ni kurekodi hapa,
Nasikia kusoma tena hichi kitu. Amos sura ya 4.
nikavuta haka kaja haka hapa ni kucancel.
Kuanzia mstari wa 4. Nasema hivi: Njooni Betheli mkakose, njooni Gilgali mkaongeze makosa.
Ukishika kama hapa, ukitaka ianze
Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku tatu, mkachome sadaka shukrani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi, enyi wana wa Israeli.
Sasa hapa sasa hii kamera zoom,
Nini kinampendeza Mungu? Unahisi sadaka zako zinampendeza Mungu, zaka zako zinampendeza Mungu, kumbe zinakupendeza wewe, hazijampendeza Mungu.
unatakiwa cancel hivi una
Kwa sababu ili zimpendeze Mungu, lazima uwe safi, lazima uwe safi mbele za Mungu.
ili ianze tena
Utatoa hivyo kwa raha kwamba Mungu anapenda nini, Mungu anapenda sadaka, Mungu anapenda nini.
twende.
Kumbe unafanya ni kazi bure. Sasa ili hizo sadaka ziwe na maana, ili huko kukesha kwako kuwe na maana, huko kuwajibika kwako kuwe kuna maana, ondoa uovu.
Sasa kuelewa vizuri.
Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote, na kutindikiwa na mkate mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Tena nimeizuia mvua msiipate ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno. Nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, Nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuendea mji mwingine, wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Umepita kwenye magumu, umefukuzwa kazini, nyumbani hakuna chakula, bado umeshindwa kumrudia Bwana,
Umebaki pale pale. Yaani pamoja na huo ugumu wa matatizo ulionayo, bado uko pale pale, bado uko vile vile.
Matatizo ulionayo, bado uko pale pale, bado uko vile vile. Nami nimewapiga kwa ukavu wa koga, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu, na mitini yenu ya mizeituni imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Nami nimewapiga kwa ukavu wa koga, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu, na mitini yenu ya mizeituni imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Pamoja na kwamba tunafanya kazi, tunafanya biashara, mitaji yetu inapigwa, biashara zetu zinaharibika, mambo yetu yanakwenda vibaya, lakini bado hatuko tayari kumrudia Bwana.
Pamoja na kwamba tunafanya kazi, tunafanya biashara, mitaji yetu inapigwa, biashara zetu zinaharibika, mambo yetu yanakwenda vibaya, lakini bado hatuko tayari kumrudia Bwana.
Nimewapelekea tauni kama tauni ya Misri vijana wenu, nimewaua kwa upanga, na farasi wenu nimewachukulia mbali, nami nimeupandisha uvundo wa matuo yenu na kuingiza katika mianzi ya pua zenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Nimewapelekea tauni kama tauni ya Misri vijana wenu, nimewaua kwa upanga, na farasi wenu nimewachukulia mbali, nami nimeupandisha uvundo wa matuo yenu na kuingiza katika mianzi ya pua zenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Pamoja na matatizo yote tunayopitia, mihangaiko yote tunayopitia, magonjwa hayo tulionayo, hasara hizo tunazozipata, bado haujamrudia Bwana.
Pamoja na matatizo yote tunayopitia, mihangaiko yote tunayopitia, magonjwa hayo tulionayo, hasara hizo tunazozipata, bado haujamrudia Bwana.
Baadhi yenu nimewaangamiza kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni, lakini hamkunirudia Bwana.
Baadhi yenu nimewaangamiza kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni, lakini hamkunirudia Bwana.
Kuna wakati tumepona chupuchupu, tumeponea chupuchupu katikati ya matatizo.
Kuna wakati tumepona chupuchupu, tumeponea chupuchupu katikati ya matatizo.
Kuna wakati katika ile ajali uliyopita ukapona.
Kuna wakati katika ile ajali uliyopita ukapona.
Mungu hakuwa na sababu ya kukuokoa katika hiyo ajali.
Mungu hakuwa na sababu ya kukuokoa katika hiyo ajali.
Amefanya hivyo uponee chupuchupu ili angalau basi, angalau urudi kwa Bwana, lakini haukumrudia Bwana.
Amefanya hivyo uponee chupuchupu ili angalau basi, angalau urudi kwa Bwana, lakini haukumrudia Bwana.
Basi nitakutenda hivi, ewe Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Basi nitakutenda hivi, ewe Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, watu wa Mungu, tumrudie Bwana.
Haleluya, watu wa Mungu, tumrudie Bwana.
Kuna matatizo ambayo tunapitia,
Kuna matatizo ambayo tunapitia,
alafu watumishi wa Mungu wanakuja wanatuwekea mikono.
alafu watumishi wa Mungu wanakuja wanatuwekea mikono.
Hayo matatizo wakati mwingine, si wakati wote, wakati mwingine inakuwa ni mpango wa Mungu kukurudisha, kukurudisha, kukurudisha.
Hayo matatizo wakati mwingine si wakati wote, wakati mwingine inakuwa ni mpango wa Mungu kukurudisha, kukurudisha, kukurudisha.
Ni mpango wa Mungu kukurudisha, lakini Mungu anasikitika, haujamrudia Bwana.
Ni mpango wa Mungu kukurudisha, lakini Mungu anasikitika, haujamrudia Bwana.
Bado unakuja kanisani, bado unaabudu, kwenye sifa unasifu, unashangilia, tunakuona kama vile uko rohoni, lakini moyo wako uko mbali sana na Mungu, mbali sana na Mungu, mbali, haujamrudia Bwana.
Bado unakuja kanisani, bado unaabudu, kwenye sifa unasifu, unashangilia.
Kwani ilikuwaje zamani wakati unaokoka? Zamani wakati unaokoka ulikuwa unamfurahia Mungu, ulikuwa unatamani kumuona Mungu, unafurahi kuja nyumbani mwa Bwana. Lakini leo unakuja kanisani ili uimbe kwaya. Ni kwaya tu ambayo inakufanya uje kanisani. Na kwa kuthibitisha hilo, ndio maana wasipoimba kwaya unakasirika. Ndio maana siku ya Jumatatu kwenye kipindi cha vijana hauji kanisani, kwa sababu kwenye kipindi cha vijana Mlima wa Baraka hawaimbi, kwa sababu kwenye kipindi cha vijana Unity hawaimbi. Kwa hiyo upo hapa ili uimbe kwaya. Mungu anakukumbusha mrudie Bwana. Wengine tuko hapa kwa sababu fulani fulani ndio zimetuleta hapa, sababu fulani fulani.
Sababu fulani fulani tu, sababu fulani fulani. Huko hapa kanisani ili ukipata tatizo washirika waje kule kwenye nzengo. Siku ukipata msiba tuje tutoe rambirambi 1000 moja. Mama Noela azikusanye na wengine tunamkwepa tutoi. Hizo ndio zimekuleta hapa kanisani. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka ufanye. Kani wewe umeokoka ili iweje? Umeokoka ili iweje? Wapendwa, tumrudie Bwana. Tunapita kwenye matatizo kwa sababu tuko mbali. Mungu anasema nikaribieni mimi nanyi nitawakaribia. Kwa hiyo wewe ukiona unapita kwenye shida ni ngumu, alafu unaona kama Mungu amekuacha, nikwambie tu Mungu hajakuacha. Na tatizo sio Mungu, tatizo sio wale malaika, tatizo ni wewe umechagua kuwa mbali na Mungu. Tatizo ni wewe umesogea. Nimesema asubuhi Mungu anasubiri uchukue hatua moja tu, afu na yeye achukue hatua nyingine. Uchukue hatua, uthubutu tu kwenda ili Mungu aende. Tusibaki wa kawaida, tusibaki hivyo hivyo. Kwani itakusaidia nini? Itakusaidia nini sisi tukuone Jumapili umekuja kanisani umependeza, alafu mlima wa baraka wameimba, kumbe kuna mavazi meupe. Umesikia leo kuna mavazi meupe kule juu. Leo unagombana na fundi cherehani, amekushonea vibaya. Okay, amekushonea vizuri, unit mmependeza, mlima wa baraka mmevaa vizuri, mmependeza. Kuna raha nyingine mbinguni. Mlima wa baraka umeimba mavazi meupe, kwani hayo mavazi yanatoka wapi? Yaani Mungu mwenyewe ndio fundi cherehani. Sasa utalivaa lini hilo vazi kama unakuja hapa kawaida? Mungu ana vipimo vyetu. Mungu kumbe ameshashona. Kuna mambo mazuri. Sasa itakufaidia nini tukuone tu hapa? Tukuone hapa tu umekuja, umepaka lipstick yako, umependeza, sijui umepaka kiperfume. Itakusaidia nini hapa? Alafu unaenda jehanamu. Alafu unapotea. Alafu kwa bahati mbaya zaidi, watu ambao hawako sawa na Mungu, wakati wa maombi ndio huwa wanaonekana wako rohoni sana. Yaani ndio wanalia, wanabubujika. Yaani mpaka unaweza kusema yaani yule yuko mbinguni kabisa. Yaani ndio tunakuona kama vile uko karibu na Mungu. Kumbe ni maigizo. Ndani wewe mwenyewe panakuambia. Ndani wewe mwenyewe kuna kitu kinashuhudia ndani. Unakuja hapa ili tukuone, lakini hauji hapa ili Mungu akuone. Lakini kesho ukipata tatizo, unataka Mungu ashughulike na matatizo yako. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ana neno moja kwako: tumrudie Bwana. Unapita kwenye magumu, mrudie Bwana. Unapita kwenye mateso, mrudie Bwana. Biashara zako haziendi, mrudie Bwana. Kwa Bwana kuna mambo mengi. Daudi anasema hivi, nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa Bwana. Sio twendeni zoezi. Siku ya Alhamisi, siku ya Jumamosi wanakuwa mnajaa zoezi, mnakuwepo wengi sana. Lakini leo wamama wameambiwa wakutanike siku ya Jumanne, yamkini hauna mpango. Lakini naomba nikukumbushe, nenda. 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 Kwa sababu hizi siku zote ni siku za kazi. Tunajua kabisa kuna Jumamosi na Jumapili siku ya mapumziko. Siku ya Alhamisi ni siku ya kazi. Kwa nini Alhamisi unapata muda wa kuhudhuria kwenye kwaya, alafu Jumanne unakosa muda wa kuhudhuria kipindi? Hii ni dharau. Kwako unaichukulia kawaida kwa sababu ni mazoea, lakini ni dhambi. Na kwa dhambi hiyo sasa inakufanya upoteze haki yako ya msingi ya kusimama mbele za Mungu ili upate haki yako. Haki yako mbele za Mungu haiji hivi hivi, haiji kizembe. Tangu zamani mpaka sasa, Yohana anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Nguvu za kunyanyua vyuma, sio nguvu hizo, ni nguvu tulizonazo rohoni, ni zile nguvu ambazo nimekuambia hapo awali ambazo tunazitumia kumpinga shetani. Ni hizo nguvu ndio hao wanaoteka. Kwa hiyo wakati unaona mwenzako anaufurahia wokovu, yuko vizuri ndani ya wokovu, hebu tengeneza na Mungu, rudi kwa Mungu. Yaani mwenyewe shtuka, usisubiri waje wakusukume, usisubiri viongozi waje wakupeleke, usisubiri hayo. Wewe rudi kwa Mungu. Na ifikie hatua tubaki, tubadilike, tuwe kama Hezekia alivyobadilika. Anasema nitamfurahia Bwana. Yaani ifikie hatua wewe mama unasema hivi, yaani mimi nimepata msiba kanisa wajaja kunihani, nitaufurahia wokovu wa Bwana. Nimeugua, nimelazwa Bugando mpaka nimetoka, sijamuona hata mchungaji, kanisani nitakwenda, kwa sababu nia yangu si mchungaji aje nione hospitali, nia yangu ni kwenda mbinguni. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa kufanya, ndio hatua ambayo tunatakiwa tuipige. Tusimame, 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 tusimame. Haijalishi nini kimetokea, umekutana na changamoto gani kwenye maisha yako, nitaufurahia wokovu wa Bwana. Na katika kuufurahia wokovu tutamuona Bwana, tutapata faida kwanza tukiwa hapa hapa. Yaani tunaanza kula mema ya nchi hapa hapa, kwani nchi si hii tulionayo, afu maradufu ni huko mbinguni. Kuna watu tutafika mbinguni kila kitu kitakuwa kipya, kila kitu kitakuwa kipya. Lakini kuna vitu vingine, kuna vitu baadhi baadhi vilikuwepo hapa, tusitu hivyo. Kwa kuna mambo mengine tutayapata hapa. Tuishi maisha matakatifu, tuanze na raha hapa, kisha uzima wa milele mbinguni. Huko mbinguni kuna raha, kuna raha sana, kuna raha sana. Narudia tena kuambia kuna raha jamani, kuna raha. Nilisema juzi na Mlima wa Baraka wakati wanaimba, kiukweli mimi wamenifurahisha. Yaani mimi mtu akiongea habari za mbinguni, yaani wakati naimba ule nikamwambia Mungu, nikimaliza kusudi lako nichukue nipeleke, ukanishonee hiyo gauni. Yaani na nikifika miongoni mwa watu watawasumbua malaika ni nini? Kwa sababu nimeshagundua wahudumu kwenye ile karamu ya mwanakondoo ni malaika. Malaika, naomba juisi, mhudumu, nimeishiwa, naomba mshika mhudumu. Yaani raha raha raha. Tunakaa meza moja, tunakula na Bwana, tunafurahi, tunaenjoy. Sasa raha kama hiyo uikose. Yaani hapa tu uko hapa, ila malaika upajui, pia upajui sehemu kama hizo za hivyo. Bado na karamu ya mwanakondoo uikose. Haiwezekani. Nyie kule kuna raha. Tuishi maisha matakatifu. Kuna vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo ambavyo vitatufanya hiyo siku tushangae kumuona mtu tuliyomjua, tunayemfahamu siku zote ni jambazi, tunayemfahamu siku zote ni mtenda dhambi, anaingia mbinguni, alafu sisi tunashindwa. Sitaki kuambia tunaenda jehanamu, sisi tunaikosa karamu ya mwana kondoo. Ni vitu gani? Ni vitu vidogo vidogo. Kuna vitu tunaviona vikubwa tumevichukulia kama dhambi, lakini kuna matatizo madogo madogo tu ambayo yanaweza akaifanya kuikosa mbingu. Nilisema siku ile hivi, unajua ukiwa umekaa kule nyuma, shemasi akakwambia nyanyuka kakae pale mbele, ukakataa, unajua umetenda dhambi? Unajua umetenda dhambi? Haujui umetenda dhambi. Kwa kuna vitu vidogo vidogo, yaani kuna vitu vidogo vidogo vinaweza vikakufanya ukaikosa mbingu. Hebu sikiliza nikwambie. Kuna vitu vingi hapa duniani ambavyo kwa wengine vinawapa raha.
Kwetu sisi kuvifanya ni makosa. Sasa hivyo ambavyo vinawapa raha umevikosa, ukajinyima kwa ajili ya Mungu ili upate uzima wa milele, alafu mwisho unaukosa huo uzima wa milele. Itafaa nini? Itafaa nini? Yaani itafaa nini upendeze hapa, tukuone hapa umevaa shela, umependeza, kumbe unatunafikia, umependeza vizuri, umevaa shela na ndani una tumbo lako na ujauzito wa miezi 8, alafu kesho ile shela ambayo Mungu anaishona mbinguni unaikosa. Inakufaa nini? Inakufaa nini? Yaani kuna faida gani tukapata yote ya dunia alafu tukakosa ile raha ya kule mbinguni? Yaani narudia tena, tukakosa ile tutatembea kwenye barabara za dhahabu, huku malaika wake makerubi. Umeona? Itafaa nini ukakosa hizo raha? Itafaa nini ukabaki hapa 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 duniani? Tunaendelea tu kuimba vumilia mpaka mwisho, tunavumilia tunavumilia tunavumilia, na mwisho wa siku tunafika kule ulichokivumilia hatukioni. Ishi matendo matakatifu yanayoendana na toba. Ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu ili tumuone Mungu, ili tumuone Mungu, tufikie zile ahadi. Mungu ashughulike na matatizo yetu. Mungu ameweka miongozo hii ili tuifate. Tatizo lako halijaisha si kwa sababu haujui kuomba, kwa sababu ya uovu, kwa sababu uko mbali na Mungu. Tengeneza na Mungu. Wapendwa, tengeneza na Mungu. Narudia tena, tengeneza na Mungu ili tumuone Mungu, ili tukutane na Mungu. Mungu ashughulike na matatizo yetu. Anaketi katikati ya sifa. Wakati wa kumsifu Mungu, kuwa sawa basi, kuwa sawa. Acha dhambi ukatubu, sio tatizo. Sikiliza nikwambie, si ndio maana Yesu alikuja. Yesu alikuja kwa hizo dhambi. Kwa naomba tu nikwambie mpendwa, usijione mwenyewe kuna sasa mimi ndio mtenda dhambi, mimi ndio nini, ndio hivyo. Yesu anakutaka wewe, anaitaka roho yako. Ukishagundua hilo, shtuka, shtuka, rudi kwa Mungu. Yaani shtuka, baki kwa Mungu. Kwa Mungu kuna raha. Shtuka, yani shtuka, baki hapo, rudi. Yaani usichelewe. Yaani kishafika tu kengele, usichelewe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, huwa anasema na sisi alafu tunapuuzia. Ndani kabisa unasikia kabisa, hichi nachokifanya sio sawa. Tunapuuzia. Jamani, haki yetu isipozidi hiyo haki ya Mafarisayo itakuwa ni ngumu sana. Kule nje, kule mjini kuna watu huwa wanafunga maduka ikifika saa 7 kamili wanaenda kusali. Lakini mpendwa, mtu anaweza kukupigia simu, uko tayari kuahirisha ibada kwa ajili ya mambo tu ya ajabu ajabu. Shoga wewe niambie, kumbe ni Jumapili. Sawa, haina shida, tutakuwepo tu. Uko tayari kwa sababu haina faida kwako. Lakini tumeambiwa tusiache kukutanika. Ni maagizo tuliyopewa. Kwa hiyo tuko hapa si tu kwa kujitakia. Tuliambiwa tusiache. Kwa hiyo tukija hapa tunatiana moyo, unajengeka, kuna vitu vingi ambavyo unapata. Hauwezi kuwa sawa na unapobaki nyumbani. Unavyobaki huko nyumbani kuna matatizo mengi unakutana nayo. Mengi sana. Tuko hapa ibada inaendelea, tunapigiwa simu. Mama fulani, si mtoto wake amepata ajali. Tunamwangaza mama fulani, yuko wapi? Yuko nyumbani. Umeona? Haukuwepo huku katikati yetu. Ungekuwepo huku kuna ulinzi ungepata. Umetoka. Hapo mwisho wa siku ndio unasema yani pale lile kanisa hawana umoja.
Hawana ushirikiano. Yaani hata ukipata tatizo pale, Kumbe wewe ndio umetoka katikati yao, hatukufahamu, uko mbali. Sasa uko mbali na mwenyekiti wa wamama, utakuwa lini karibu na Mungu? Yaani kuna watu wanaanza kufikiri yule yuko hivi, yani ni mweupe fulani hivi, yeye ni kama unaelekea kwenye hivi, yani hatukufahamu. Okay, nikubali basi, sisi tusikufahamu, Mungu akufahamu basi, Mungu akujue basi. Basi hata hiyo inatosha, Mungu akujue basi. Na Mungu ili akufahamu anakufahamia wapi? Si lazima utayatenda mambo ya Mungu.
Ukiwa unayatenda,
kwani sisi hatuwezi kukuona? Ukiwa busy kwenye mambo ya Mungu, sisi hatuwezi kuona, tutakuona. Maombi halisi. Kuna vitu vichache sana ambavyo tunaenda mbele, tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kumueleza, kumuomba Mungu. Lakini kuna package kubwa ambayo tunaibeba kuipeleka kwenye maombi. Yote ni ya kufuata maelekezo. Yote ni ya kufuata maelekezo. Fanya hiki upate hiki, fanya hiki upate hiki. Tufuate maelekezo ambayo Mungu anataka. Nasisitiza zaidi hapa, ndio Roho Mtakatifu anasisitiza ndani, nikuambie hivi, umrudie Bwana. Wapendwa, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tumrudie Bwana. Tuwe karibu na Mungu ili Mungu ashughulike na matatizo na familia zetu. Na wakati unamrudia Bwana, hakikisha uko sawa. Yale ambayo ni wajibu yako kutenda, yatende. Vile ambavyo umeamriwa wewe kuvifanya, vifanye. Sawa? Sawa? Na ukiona unapita, upo nyumbani, hauna kazi, uko nyumbani, biashara hauna, mtaji hauna, ni kitu kimoja tu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Narudia tena. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukiona hauna kazi, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kuna pahala pamekwama, tafuta kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu. Kwa Mungu kuna kila kitu. Narudia tena, kwa Mungu kuna yote katika yote. Huko kuna ushindi. Haleluya. Haleluya.
Kitu cha mwisho
ambacho natamani kidogo ukisikie ni shukrani. Shukrani. Kuna wakati Mungu anahitaji kushukuriwa peke yake ili afanye. Unaweza kuomba siku 14, lakini sadaka yako ya siku moja ikaleta majibu kwenye familia yako. Unaweza ukabaki muda mrefu sana kwenye hilo tatizo, lakini shukrani yako ya siku moja ikafungua milango. Haleluya. Shukrani inatupa vitu vya ziada. Tunapomshukuru Mungu hatupi tu kimoja, inatupa vitu vya ziada. Ukisoma Luka sura ya 17, kuna zile habari za wale wakoma 10 wakaponywa wote, mmoja akarudi kushukuru. Bwana Yesu akampa zawadi ya wokovu. Kwa sababu umeokoka, Mungu akakutendea mema mawili, ukarudi kushukuru, Mungu anakupa mengine tena mawili. Na yamkini natamani ujifunze kumshukuru Mungu hata ukiwa hujapata. Kwa nini nasema Ukiwa hujapata umshukuru Mungu, kwa sababu kuna wakati tunapata ila hatujui kama tumepata, kwa sababu Mungu ametujibu sawa sawa na mapenzi yake. Alafu sisi tulikuwa tunasubiri mapenzi yetu yatimizwe, sio mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanapotimizwa kwenye maisha yako, mshukuru Mungu. Mapenzi ya Mungu yanaweza yakatimizwa kwa wewe ndoa yako kuvunjika. Hilo ni gumu. Eti hilo gumu sana. Mapenzi ya Mungu yanaweza kutimizwa kwa wewe kupata ajali, na hilo ni gumu. Kuna profesa mmoja hivi aliwahi kusimulia kitu kimoja, nilikikariri nikakielewa vizuri sana. Daktari wa Bugando alisema kuna wakati walikuwa wanaenda kupumzika na familia yake. Wakati wako njiani wanaenda mbugani, ghafla kuna gari iliwapita nyuma. Ile gari iliwapita nyuma kwa spidi kubwa sana, yaani nafikiri mpaka ikasababisha tatizo la wao kushindwa kuendelea. Wakakaa wakashindwa kuendelea. Kwa wakati huu wakasema sasa ni hao nao, yani vipi na vipi, yani wakalaumu, wakashindwa kuendelea na safari yao. Lilo gari lilipata ajali au vipi? Basi kaishia pale. Anasema hivi, baada ya miaka 7 ndipo alipoelewa kwa nini ile ajali ilitokea. Anasema hivi, ile gari iliyowapita kwa spidi sana, kwanza watu walioko kule ndani wote walipotea. Wote walipotea. Na baada ya muda mrefu miili yao iliokotwa porini. Kwa hiyo anasema kulikuwa kuna kikundi cha wavamizi walikuwa wanavamia watalii. Kwa hiyo waliwavamia wote, wote wakafa. Sasa kwa haraka haraka akawa anasema kwamba kumbe kuna kitu Mungu anafanya kwa sababu. Kwa wakati ule ile ajali walioipata huku nyuma waliona ni kitu cha kuumiza. Waliona wale waliowasababisheni ni kama vipi, lakini kuna kitu cha kimungu pale kilikuwa kinafanyika bila wao kujua. Na kitu kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo hebu jifunze kumshukuru Mungu, kwa sababu katika hilo tatizo lako kubwa lenye maumivu kuna kitu Mungu amefanya. Sasa kama huyu amekuja kugundua hicho baada ya miaka 7, ndio anakuja kugundua kwamba kumbe lilo tatizo lilikuwa ni zuri kwetu, kumbe lilikuwa ni wema kwetu. Baada ya miaka 7 ndio anakuja kugundua. Lakini wewe leo unamlaumu Mungu kwa magumu unayopitia leo, kwa kitu kilichotokea jana, jana tu, jana tu. Na yamkini umemwomba Mungu, yamkini umemwomba Mungu afanye, badala Mungu ya kufanya wewe, narudia tena, niseme Mungu, wewe ukaona kwamba Mungu ameharibu. Yaani wewe ndio ukaona hivyo kwamba Mungu ameharibu, lakini kumbe Mungu anatengeneza. Mungu anatengeneza. Mshukuru Mungu. Alafu ujue kitu gani unatakiwa kumuomba Mungu. Ukitoka mbele za Mungu kwa ukamilifu, kile unachokipokea baada ya maombi, mshukuru Mungu. Haijalishi ulikitaka, haujakitaka, ulikikusudia, umekikusudia. Nilisema siku ya kwanza, unaweza ukamuomba Mungu akupe amani katika ndoa yako, akamuua mume wako au mke wako akafariki, lakini wewe umeomba amani katika ndoa, ikawa tofauti. Unaweza usielewe, lakini walio rohoni wananielewa. Mshukuru Mungu, kwa sababu unaposhindwa kumshukuru Mungu, Mungu anashangaa. Mungu anashangaa kabisa. Wakati mwingine unaweza ukalala njaa, hauna chakula, alafu ukashangaa badala ya Mungu kukuletea chakula, Mungu anakuletea mbegu. Mungu Kuletea chakula na kuletea mbegu. Alafu kitu cha ajabu sasa, labda walau angekuletea labda mbegu za mahindi, ungechukua ile mahindi ukayasaga, anakuletea mbegu za alizeti. Unaweza usimuelewe alafu ukalaumu. Lakini kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anakijibu. Ukiwa karibu na Mungu zaidi, kuna vitu utaelewa. Yaani kuna vitu utaelewa. Yaani tembea yako, maneno yako, kitu ambacho utakutana nacho, kuna namna utamuona Mungu katika ugumu wa tatizo lako. Kuna namna utamuona Mungu katika hilo unaloliita jaribu. Hivi kwa sababu hii
Kachukua betri kule nyuma akachukua.
kumshukuru Mungu. Unaweza kumshukuru Mungu kwa sadaka, lakini Mungu anatukuzwa na sadaka zetu. Na Mungu akitukuzwa anafurahi. Na Mungu akifurahi, furaha yake sasa. Si furaha ya Bwana ndio nguvu zetu? Hizo nguvu sasa ni matunda mema sana. Na hayo mema hayaishi kwetu tu, yanaenda kwa watoto mpaka kwa wajukuu zetu, yanakwenda huko. Haleluya. Wakati unatoa hiyo sadaka, hakikisha na wewe ni msafi, ili kesho usije kuniambia mbona mimi nilitoa sadaka njema kabisa ilikuwa inagusa moyo wangu, lakini sijamuona Mungu. Mithali sura ya 15 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Kwa hiyo unaweza ukaipeleka sadaka ikawa chukizo, afu ikasababisha laana. Kwa hiyo angalia na hiyo sadaka unayoibeba. Maana yangu ni moja tu. Maana yangu ni moja. Mungu ashughulike na matatizo yako. Mungu afanye. Ndio lengo hili la maombi halisi. Kwa hiyo chunguza, chunguza, yani angalia katika kila kanuni ambayo tumeipitia, yani ielewe vizuri na uitumie vizuri. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8. Biblia inasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Ni kwa nini tunatakiwa kufanya hivyo? Kumfurahisha Mungu. Kumfurahisha Mungu. Ili Mungu atuone tuko karibu naye. Mungu atufurahie. Mungu ashughulike na matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Faida za kumshukuru Mungu. Faida za kumshukuru Mungu. Miongoni mwa faida ni kama ile kule tulisoma kwa wale wakoma 10. Utapata wokovu. Lakini faida nyingine, kuna ushindi unapatikana kwa kumshukuru Mungu. Kuna habari za mfalme Yehoshafati katika hii Nyakati wa Pili sura ya 20. Mfalme Yehoshafati wakati anasikia maadui wanakuja, aliogopa, akashtuka. Wanakuja sasa itakuwaje? Mfalme Yehoshafati nafikiri alikuwa vizuri na Mungu. Itakuwaje? Akaita watu, watu wafunge, watu wakafunga, watu wakaomba. Hebu usome hichi kitabu, usome hii story vizuri. Usome hii story vizuri, ni nzuri sana. Mimi nilipenda. Wakafunga, wakaomba kwamba kuna maadui wanakuja. Lakini wakati ule neno la Mungu likawaambia wasiogope. Roho Mtakatifu anawaambia wasiogope, wasimame, watauona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kupita kwenye matatizo, Mungu anakuambia usiogope, simama, utauona ukuu wa Mungu. Mfalme Yehoshafati baada ya kusikia hilo neno kwamba wasiogope, akaona ndio fursa. Akaona kumbe hapa ni mshukuru Mungu ametenda. Anasema akaandaa, akaita watu wanaoweza kumsifu Mungu, nyimbo za shukurani na sio sifa za kawaida, kwa uzuri. Yaani hakubaki tu kwamba tayari mimi Sasa nisubiri, nitamsifu Mungu, nitamshukuru Mungu baada ya ushindi. Mungu sikashasema Bwana. Mfalme Yehoshafati anaandaa watu, anaandaa praise team nzuri ya maana. Praise team inasimama, inamsifu Mungu. Praise team yetu inasifu tu hapa kwa dakika 30, 40, saa moja mnachoka. Praise team ya Mfalme Yehoshafati haikusifu saa moja. Ni siku ngapi wasomaji wa Biblia? Eti sio saa moja, leo, kesho, kesho kutwa. Na wakati wanasifu, wanasifu, wanasifu zile nyimbo za kumshukuru Mungu, kuna kitu kikubwa Mungu anafanya. Wale maadui ambao walikuwa wanakuja kuwavamia, Mungu anaweka waviziao njiani. Maadui wanakutana wao kwa wao, maadui wanapigana, maadui wao kwa wao wanaumana huko njiani, huku shangwe linaendelea, huku sifa zinaendelea. Hawaoni matatizo, hawaoni sijui, hawawazi hayo. Wao wanamshukuru Mungu, Mungu anaendelea kufanya mambo yake. Na maanisha nini? Wakati unasimama kumshukuru Mungu kwa sifa, kwa sadaka, kwa maneno yako mazuri, wakati huo unafanya hayo, Mungu hajatenda, Mungu anashtuka, hapa sikai. Yaani wewe unaendelea kumshukuru Mungu, Mungu analeta kazi. Mungu unamshukuru, Mungu analeta hiki. Mungu yaani mpaka unamaliza kumshukuru Mungu unasema wow. Yaani wale waliokuwa wanakusema vibaya, wale waliokuwa wanaandaa njama za kukuangamiza, wakati unapiga magoti, wakati uko hapo katika madhabahu ya Mlima wa Baraka unasema haleluya, Mungu wewe ni mkuu. Kule wale maadui wanapambana, wanaumana wao kwa wao. Yaani mpaka ilipokuwa baadaye Mungu anachafua lugha zao, hawaelewani. Vita vinakuwa vita. Yaani badala ya kuja kukuangamiza wao ndio wanakuja kukwambia, unajua Bwana, unajua tulipanga hili Bwana. Bwana, unajua sijui hiki. Unajua mambo yanabadilika huko katika sifa za shukrani. Unamshukuru Mungu kwa unyoofu, unamshukuru Mungu kwa uzuri. Yaani wewe ukisha umeomba ukaona bado, ukaona haijatokea, kaa mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Kuna vitu vingi, yaani Mungu atafanya vitu mpaka utashangaa. Yaani unakuwa tunashtuka, na hii na hii na hii. Mimi kuna wakati Mungu alinifanyia kitu mfululizo mpaka Mungu wangu jamani, mbona huu mwaka yaani sijaelewa, huu mwaka mbona nitaona mengi? Jamani, huu mwaka mbona nitaona mengi? Yaani huu mwaka haujafika hata nusu, Mungu ameshanijibu mpaka nashangaa. Sasa huu mwaka hivi mwaka mbona mimi naona mengi jamani? Nataka nikuambie na wewe, kikaa vizuri kwa Mungu, tengeneza na Mungu, ishi matendo yanayopatana na toba, mshukuru Mungu katika roho na kweli, mshukuru Mungu katika hiyo hali ya kukosa. Utakutana na Mungu kwenye site ambayo utashangaa, yaani eneo ambalo hukutegemea, yaani ushangaa, yaani wakati unaamini kabisa, kwamba utakwenda kupata mwezi wa 6, Mungu anakwenda kukujibu mwezi wa 4. Mapema sana. Mapema mno. Mapema sana. Yaani mapema. Yaani wewe hata unakuja tu kushtuka, kumbe tayari. Ndivyo inavyokuwa tukimshukuru Mungu. Yehoshafati alinifurahisha sana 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 sana. Watu wa kusifu na kuabudu kwa uzuri, kwa uzuri. Katibu, ukiona praise team mtu asifu kwa uzuri, chomoa weka pembeni. Yehoshafati alichagua watu wanaomsifu Mungu kwa uzuri. Wakae kule ili watuongoze vizuri, tumsifu Mungu kwa uzuri. Hivyo weka kule. Wanaruhusiwa kufanya. Yaani mtu ukiona mtu haeleweki eleweki, yaani kwa nini atupe maswali maswali wakati wa kumsifu Mungu? Tunatakiwa tumsifu katika roho na kweli. Kaa kule nyuma, jifunze namna ya kumsifu Mungu kwa uzuri ili tumuone Mungu. Shukrani inatupa kukubaliwa na Mungu. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anafurahi. Tunapomshukuru Mungu tunapata Kubalika. Haleluya, watu wa Mungu. Tunapomshukuru Mungu tunapata kukubalika. Mungu anatukubali. Mungu anasema wao. Lakini ni sadaka gani? Hakikisha sadaka zile ambazo nimesema sio vile vitu ambavyo unaona havifai. Toa kile kitu ambacho kinaugusa moyo. Yaani wewe mwenyewe unaweza yani hapa nimetoa. Hiyo inagusa moyo wa Mungu, alafu Mungu anakupa kukubalika. Si mnakumbuka habari za Abel na Kaini? Nakumbuka sadaka ya Abel ikampa kukubalika. Alafu Mungu akishakupa kukubalika, kuna vitu vizuri ambavyo utavipata. Wapo watu wengi ambao wametoa sadaka alafu zikakubalika mbele za Mungu. Baada ya kukubalika, kwa hiyo sadaka yako moja tu, Mungu anaweza kukufanyia kitu kikubwa ambacho yamkini hata usijue. Hao ndio mambo, hapo ndio Mungu waga yani ananishangaza sana. Mungu anaweza kukufanyia kitu kikubwa ambacho hata wewe mwenyewe unaweza usijue kwamba hivi ni kwa ile sadaka au ni kwa kitu gani. Sadaka tunazotoa kwa Mungu, lakini kuna sadaka zile ambazo unasemeshwa ndani. Yaani umekaa unasikia ndani yako kwamba unasemeshwa tu mtu fulani anahitaji kusaidiwa. Ndani. Anayeongea ni Roho Mtakatifu. Sasa usibishane naye. Yaani mimi niende, mbona mimi mwenyewe sina? No, fanya. Kuna kitu cha kimungu pale kinafanyika. Kuna kitu. Hiyo nao ni sadaka kama ulikuwa hujui. Hiyo nao ni sadaka. Kugusa maisha ya mtu, hiyo nao ni sadaka. Ukisikia ndani kwamba kuna mtu, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye, hiyo ni sadaka. Kuna sadaka ya Dorcas. Mwanamke Dorcas. Zile sadaka zilifika, zile sadaka alikuwa anatoa kwa watu. Kwa watu. Lakini ikafikia hatua Mungu anatenda kwake kwa sababu ya sadaka zile. Kwa hiyo ukisikia ndani kuna mzigo wa kufanya kitu, kuna mzigo wa kufanya kwa yatima, nenda. Au tumeambiwa tufanye. Umeona kuna mtu ana uhitaji, unavyo, toa, fanya. Hata hizo sadaka Mungu anapendezwa nazo. Alafu hizo sadaka zitatusaidia kuongea wakati hatuwezi kuongea. Yaani siku ambapo umechoka kabisa, umelala, umechoka, wakati huo huwezi kuomba, wakati huo huwezi kumuita Mungu, sadaka zako zinaongea, zina sauti. Alafu na sauti ya sadaka inafika haraka sana mbele za Mungu. Siku ambapo umechoka, huwezi, huna nguvu, sadaka yako itaongea. Kwa hiyo tuwekeze sana kwenye sadaka ili Mungu atende. Kuna wakati utafika hatutahitaji kufunga na kuomba ili Mungu atende. Sadaka zetu zitaongea, sadaka zetu zitamkumbusha Mungu. Tutakutana na Mungu, tutamuona Mungu, tutaufurahia wokovu wa Mungu kwa uzuri, tutafurahi tukiwa duniani, tutakula mema ya nchi, alafu mwisho uzima wa milele. Karibu mchungaji.